Bila shaka sikukuwa nimegombea kiti cha ubunge, lakini japo hii ni mara ya kwanza mimi kugombea kiti hicho.
Ni jambo gani limekushinikiza zaidi ukaweza kujitolea kukuja kugombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Ndanai?
Bila shaka wenyeji wa eneo hili la Ndanai wamezidi kulalamikia hali ya barabara mbovu, hasa barabara kuu ya Ndanai kuelekea maeneo ya Silibwet, ambapo ni barabara mbovu kweli kweli.
Naam.
Tunaona tunaye wabunge tunaowachagua kila mwaka tangia mwaka 2002 tumewachagua wabunge mwaka 2017 bila shaka mpaka hadi wa sasa mwaka 2022 tunaelekea kuwachagua bila shaka wengine wanaohudumu hali zetu hapa.
Lakini Bwana Moses, ka historia ya taifa letu la Kenya, wanasiasa wamezoea kusema nitafanya jambo, na ukikuja kuangalia wanasiasa wetu nchini Kenya, unapata kama ile siasa ya mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017, unapata wale ambao waliweza kugombea kiti cha urais waliagiza kutengeneza viwanja nchini Kenya, ila hawakutengeneza barabara, waliagiza kutengeneza ila hawakutengeneza. Na wanasiasa wengi zaidi nchini Kenya wanatumia ile lugha kuwa nitatengeneza kitu, sisi wananchi tunawapigia kura, ila baada ya kufika kule wanafunga macho. Wewe kama mwanasiasa ambao unagombea hiki kiti kwa mara ya kwanza, unaweza ingia kule kwa siasa ama kule bungeni na jambo lipi ama na mienendo ipi ya kuweza kubadilisha yale ama kuweza kubadilisha na kuleta sura mpya katika wanasiasa wenye wako nchini Kenya?
Japo kweli nitaweza kuwa mbunge kweli, niingie bungeni ning'ang'ane, hiyo si hali rahisi, lakini ni hali rahisi kuwapigania wenyeji wa eneo bunge langu.
Naam. Naam.
Lakini maswala ya kama ilivyo ada, wanasiasa wa kitaifa huwa hasa kazi yao ni kutumia mdomo.
Naam.
Japo mimi naingia kupigania wenyeji wa eneo langu, maanake sitawezana na siasa za kitaifa, japo kabla sijaiweza kuihudumia wananchi wangu. Nikipata ile fursa ile ya kuhudumia wananchi wangu, basi bila shaka nitaweza kuwa na fursa mkubwa wa kuweza kuhudumia hadi nchi. Kwa sasa vigogo wa kisiasa wapo na hutawezana nao. Mimi wao ni pweza, mimi ni yule samaki aina dagaa tu mdogo tu, au wamebobea.
Naam. Naam.
Unajaribu kupigana nao ni kama unapigia ng'ombe nini, unawapigia ng'ombe nini kelele inywe maji, lakini basi hayanywi. Lakini mimi nitajitolea kuhudumia nchi, kuhudumia wananchi wangu, kuhudumia popote nitakapopewa madaraka yoyote, nitahakikisha kwamba mabadiliko yamepatikana, haswa eneo bunge langu na haswa kaunti yangu. Nchi basi bila shaka tutaiombea Mwenyezi Mungu, manake nchi basi yanaendeshwa na vigogo. Na kawaida ya Kenya hii tunayo ya sasa ni wanasiasa wanahitaji majukumu yao, wale wala nyasi wananchi wanazidi kuteseka, japo wananchi pia nao wanapaswa kuwa na huo msukumo wa kwamba kuamua nani atakaye mtu wa kweli kuwa atawapeperusha bendera kuongoza, japo wanachagua chaguo lao ndilo watakalolipata. Ukichagua zuri utapata zuri, chagua bovu utapata bovu. Maanake vigogo Kenya sasa ni wanasiasa wanajipigia ubabe wao tu.
Naam.
Ndio.
Na nikaweza kuuliza swali kwa ikiwa ni mara yako ya kuingia katika siasa, pale awali ulikuwa unafanya kazi gani ndio ukaamulia na kuamulia kuingia kwa siasa, na unataka kuingia kwa siasa kutumia tiketi ya chama gani? Kwanza kabisa ukaweza kutuambia ile kazi ulikuwa unafanya pale awali na kitu gani kimekufanya ukaamua kuacha ile kazi ndio ukaingia kwa siasa.
Bila shaka mimi nilikuwa mwalimu wa shule ya upili ya St. Philemon's eneo la Bomet.
Naam.
Bila shaka mimi ni mwalimu nimehudumu kwa miaka 15.
Naam.
Japo nimehudumu kama mwalimu, nimejiamua kutoa.